Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Yusra Sarumu. Mimi nilikuwa Muislamu, nimekaa hapa namsikiliza Mwemezi kwenye redio. Jana nimeenda kushuhudia miujiza ya mimi mwenyewe kwa macho yangu. Mungu amenitendea makubwa. Mara ya kwanza nilibeba mimba ikatoka, nikaenda kwa waganga, nikaambiwa kwamba nimtoe babangu mzazi.
Afe.
Ndiyo.
Na
Nilipoambiwa hivyo nikaahirisha kuendako. Nilipoahirisha kuendako nikaenda hospitalini, nikaambiwa kwamba na uvimbe wa tumbo inatakiwa kupasuliwa.
bora uliahirisha.
Nikakataa. Nilivyokataa basi nikasema namkabidhi Mungu yote. Nikawa namsikiliza Mwemezi kila akiomba na mimi naomba. Basi leo nikaona kuna haja ya kuja kumshukuru, maana jana nimeenda kupima nikakuta na ujauzito wa mwezi mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Basi siwezi kuongea mengi, maana mengi najua Mungu mwenyewe.
Amina.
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 Nimesimama mbele zenu kumshukuru Mungu. Jana ilikuwa mida ya saa 12:30. Nilipotelewa na mtoto wa miaka 4. Nilikuwa nimeenda kwa mama yake mkubwa maeneo ya Mongolo. Tulitafuta mtoto pasipokuwa na mafanikio. Lakini nilimwambia Mungu usiniaibishe, najua wewe uko upande wangu. Nilimlilia Mungu nikamwambia Mungu, najua mtoto wangu yupo, kama ulinipa wa kutuma, najua mtoto wangu yupo. Tulifanya mawasiliano na wenyekiti wa viongozi wa serikali za mtaa. Lakini namshukuru Mungu kufika muda ya saa 3:30 mtoto alipatikana maeneo ya Nyashimbi. Hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu awabariki.
Amina. Weka tu hapo.
Shalom kanisa. Mimi nina furaha kubwa, napenda kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa nina mwaka mmoja Kahama. Mwezi wa kwanza ndo nimefika Kahama, lakini Mungu amenitendea maajabu. Tangu nimefika Kahama nimesali makanisa karibia mawili, sikupata mafanikio. Tarehe 3 mwezi wa 9 wa 8 ndo nilifika hapa. Mungu amenitendea maajabu. Tangu mwezi wa 8 nimefika hapa. Kama mnakumbuka, mimi ndio nilipewa 10,000 kwa ajili ya kuku. Tarehe sasa hivi nina nguruwe, ninafuga, nina kuku. Na lile somo baba lilosema kwamba wageni waje na kitu, nilikuwa sina mtaji, lakini hii kazi nilikuwa naifahamu. Mimi ni mtu wa Biharamulo, nimetokea Biharamulo. Mgeni alivyokuja aliniuliza, wifi yangu na ile kazi vipi? Nikamwambia sasa hivi sababu ya kuhama hali ni ngumu. Hakusema chochote. Mume wangu alivyokwenda akampa mtaji. Namshukuru Mungu, kazi nimeanza kufanya na hii ndiyo ya kwanza nimeona nilete madhabahuni mwa Bwana ili anipe wateja wanaoeleweka na anipe nguvu. Amina, mbarikiwe.
Nishikilie tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Muhemezi. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa matendo makuu aliyenitendea. Yaani napenda kumshukuru Mungu sana. Amenifungulia katika maisha yangu. Amenifungulia katika kazi ya mikono yangu. Amenifungulia katika kilipo changu. Nilikuwa wana wa Mungu na kilipo cha chini sana. Mpaka nilitamani kazi hiyo niiache. Baba mpaka mara mbili nilimshirikisha. Baba mpaka akaniuliza, unataka ufanye kazi gani? Na mimi nikasema nataka tu Mungu anibadilishie kazi nyingine. Haya, akasema nenda. Nikaenda, nikaendelea hivyo hivyo kutafuta kazi nyingine. Nikaenda mpaka huko kwa shule ya Johnson kutafuta kazi hiyo niache, lakini sikupata majibu. Mungu alinyamaza kimya. Nilikuwa kazi yangu mimi kung'ung'unika tu. Nikienda kazini naweza kushinda bila hata kuongea. Yaani nilikuwa sina amani kabisa. Basi baadaye tena baba nikamwona, maana tulikuwa tukimaliza ibada paka baba nimuona akaniambia kwamba hivi nakwambia wewe nenda ukafanye kazi. Basi nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo hivyo, lakini namshukuru Mungu alikuja kunijibu hapo hapo.
Alinitia nguvu, maana kuna somo nakumbuka baba alitufundisha kwenye somo hilo linasoma kwamba kuna kifungo cha fikira. Kwa kweli nilikuwa nimefungwa fikira zangu, nilikuwa nafungwa yani kifungo cha hatari sana. Basi siku hiyo hiyo Mungu kesho yake asubuhi nikaenda kazini, Mungu akanifungulia, akanitia nguvu, akanitia moyo, akanipa roho ya ujasiri. Nikaenda mpaka ofisini nikamwona mama, maana kajiuliza sasa kwa yani na mwaka mzima nafanya kazi hapa hakuna kinachoendelea. Nashindwa hata kununua mfuko wa simenti. Mungu nilikuwa namuomba sana kwamba Mungu, kama huo uwanja umenifungulia wewe, nataka na nijenge nyumba, nimechoka kulala kwenye nyumba za watu. Basi kumbe Mungu akanisikia kupitia maombi niliyomuomba. Basi mshahara nikabadilishiwa, Mungu akaniongezea, nikaanza kupata kilipo vizuri, na sasa hivi nafanya kazi vizuri. Nimenunua mfuko wa simenti, nimeanza kujipanga. Na baba anatufundisha kwamba ukitaka kujenga anza mdogo mdogo. Na kweli wana wa Mungu, nilikuwa natamani kazi hiyo niache, lakini Mungu ni mwema. Namshukuru sana mtu wa Mungu kupitia mafundisho anayotufundisha. Baba, mtu wa Mungu, yani baba, Mungu akubariki sana. Nilikuwa nahangaika sana, najiuliza sasa hapa nitajengaje? Kazi ninayoifanya hakuna hata mafanikio. Lakini baba aliniambia tunasema na, yani nakwambia nenda ukafanye kazi. Na kweli Mungu alinipa majibu hapo pale pale. Kwa kweli wana wa Mungu, tusimame na Mungu, usimwache.
Amina.
Ukianza kunung'unika Mungu alinyamaza. Yani mimi nilikuwa natoka kwa Johnson hata saa 2 ya usiku nasubiria majibu. Nilikuwa kila siku naambia kesho kesho kesho. Kumbe nilikuwa kwenye kifungo, nilikuwa sijitambui, sijijui, yani mpaka basi tu. Lakini mtu wa Mungu, nashukuru sana baba kupitia mafundisho unayotufundisha.
Amina.
Mungu akubariki sana baba.
Amina, amina. Upate na mchumba tu.
Nitapata tu baba, niombe. Ushuhuda wengine, nataka kumshukuru Mungu, watoto wangu wako salama, Mungu anawalinda na mimi hajawahi kuniacha humo kazini. Na kila siku Mungu amenifungulia mlango, naenda kufanya kazi, narudi nyumbani salama. Na watoto wangu wako salama, hii wanaishi vizuri tu.
Amina.
Kwa kweli wana wa Mungu, nashukuru sana kwa matendo makuu.
Amina, amina.
Shukrani yangu baba, nilileta tofali za choma, nilileta Jumapili iliyoisha, nikamkabidhi Paulo mtendakazi. Nilileta tofali 1000 kwa sababu huo ujenzi unatuhusu sisi. Kwa kweli wana wa Mungu, yani baba, Mungu akubariki sana.
Amina mama.
Amina.
Kiswahili msemaji angaza.
Zimebakia dakika 2.
Sasa nilisema hivi, mtoto wangu Juliet ametuma sadaka ya kumwombea mambo mazuri Mungu inamfanyia vizuri nyumbani, na mimi aninitumia sadaka ya kutumia kwa Mungu. Niombea Mungu nanitoa habaya, ninaumwa vibaya, nimepotea. Sasa Mungu nasimama mbele zangu, kuwa nyumbani nanishinda kusimama, siwezi kusimama kuja hapa.
Si umesimama hapo sasa?
Nimaliza wiki tatu
Amina mama.
nimaliza wiki zitatu naza hano.
Huyu alipotea, huyu alipotea akapatikana, ndio anashukuru. Haya, tayari tumeelewa. Tayari.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jafet William. Mimi napenda kumshukuru Mungu sana. Bibi yangu alikuja naumwa sana, Kumbe kuna vitu vilikuwa vimemfunga tumboni mwake. Alishawahi kubeba mimba ikaishirizamo ndani ya tumbo lake. Wakaenda kwa waganga wakafanya mambo yao, kwa hiyo mimba hivyo vitu vikaishirizamo ndani ya tumbo lake. Alivyokuja hapa kaombewa, yani ameweza wiki 3 anaenda haja kubwa bila kupumzika, bila kula. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekata tamaa, nikasema huyu bibi yangu nimfanyeje? Lakini kwa nguvu za Mungu ameshapona sasa hivi anang'aa kabisa.
Haya.
Kitu kingine namshukuru Mungu, mama yangu mzazi ambaye anaitwa Juliet amenitumia sadaka ya shukurani ya malimbuko kile alichokuwa amevuna ndani ya huo mwaka ulioisha, na sadaka ile aliyokuwa bibi yangu amepotea shilingi 5,000 ametoa ya shukurani aliyokuwa alikuwa amepotea amepatikana sasa.
Haya.
Na mimi nina haki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Vale Cassian, natokea Mbulu. Namshukuru Mungu kwa maombi ya Ijumaa nilipokea uponyaji. Miguu yangu ilikuwa dhaifu toka 2012 nilipoanza kidato cha kwanza, lakini namshukuru Mungu Jumapili tulipoomba maombi ya kuombea nyayo, hatua zetu, miguu na nafsi, nilipokea. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amina.